Barabara kabisa popote ulipo, natumai kwamba wiki yako imekuendea vyema na karibu tena katika kitengo cha mahojiano kwenye taarifa za KTN leo, ambapo huwa kila siku ya Ijumaa tunapata kujadiliana swala ambalo limechipuka katika wiki nzima, na swala la leo linahusiana na maswala ya uhifadhi wa mazingira. Kumaanisha nini? Inamaanisha kwamba mambo kama makaratasi sana sana ambapo yanatumiwa nyumbani na baada ya hapo yanazikwa katika jaa ama yanatupwa katika jaa tu hivi na kuathiri mazingira. Kuna baadhi ya makaratasi ambayo hutengenezwa na kemikali fulani, hivyo basi kuathiri mazingira, na kuna makaratasi mengine ambayo hutupwa tu basi, lakini sasa amepatikana shughuli nyingine ya kufanyika. Shughuli yenyewe tutakuelezea ni shughuli gani hasa tunapoangazia masuala ya kubania uchumi, hususan katika kipindi hiki ambacho tuko nacho, na mara nyingi unakuta kila mara watu wanapofiliwa basi kunakuwa na michango ya kutengeneza majeneza ya mbao, na kuna wengine wanatengeneza majeneza ambayo unakuta ni ya kima cha juu kulingana na mfuko wako. Hata hivyo, leo basi tuna mgeni hapa, na swala ambalo tunalojadili ni swala la makaratasi ambayo baadaye yanakuja yanatengenezwa tena na kuja kuwa ya manufaa katika jamii na kuwa ya manufaa miongoni mwetu, na tunayatumia kivipi kama majeneza almaarufu Eco Jeneza. Si mwingine bali Bwana Akwabi. Karibu sana kwenye KTN na tushukuru sana kwa kuweza kufika siku hii ya leo, ndugu Gideon Akwabi. Nikupa fursa labda kujieleza mnahusika na masuala gani?
Asante sana.
Tunajua ni masuala ya kutengeneza majeneza, lakini ni kampuni gani ama mnashughulika vipi hasa?
Asante sana Bwana Manzu. Mwanzo nitasema nashukuru kwa kutualika kuja kuzungumzia jambo zito kama hili la kufiwa na kuzika wafu. Mimi mwenyewe nimekuja kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa East African Packaging Industries, Bwana Ko Rost.
Hawa ndio watengenezaji wa majeneza.
Hao ndio watengenezaji wenye jeneza. Ukisikia haya majina ni ya Kiholanzi, ni mwenye uraia wa Kiholanzi.
Ndio.
So alinituma nije tushirikiane, tuelezane, kwa vile tumeshirikiana naye kwa miaka karibu 3 na tukiongea mambo ya jeneza ya Eco na kutengeza na kupeleleza na kufanya utafiti ni jinsi vipi hii Eco Jeneza iweza tumika humo nchini kwetu Kenya.
Na je, tangu mwanze kutengeneza majeneza kama haya ya Eco Jeneza kutumia karatasi, umeweza kuona faida yake? Je, yameweza kutumiwa na watu ama kuja kwenu kuyanunua?
Yes, nasema tulikuwa na kwanza kabla hujaanza kuuza kufika kwenye commercial stage, ndio unafanya utafiti na upelelezi na ndasema Eco Jeneza si ati Kenya peke yake ndio imetangulia.
Ndio, ndio. Yanatumika. Aha.
Hii ni tuseme sera ambazo kulingana na mazingira yetu
Aha.
itatufaidi kwa kukosa kukata miti. Na kupatia historia kidogo Bwana Manzu. Imetabiriwa mwaka huu watu 400,000, 400,000 watakufa.
Ndio.
Wakifa, jeneza moja linachukua miti miwili ambayo imechukua miaka karibu 5 kumea.
Ndio, ndio.
Hii miti miwili kwa 400,000, 80% population ni Wakristo.
Ndio.
Utapata kwamba mwaka huu peke yake inatarajiwa kwamba miti 616,000 itakatwa kutengeneza jeneza peke yake. Na hapo ndio hiyo pia wakaja wakaingia wakaangalia wakaona kweli tunaweza reduce hii miti kukatwa, because what happens is makaratasi yametengeza Eco Jeneza ni recycle, ni yale mabaki ya makaratasi yalikuwa kwenye production mahali fulani yakabaki, then yanasagwa tena alafu yanatengeza Eco Jeneza.
Okay. Na kufikia sasa labda mmepokelewa vema, watu wanatumia majeneza haya?
Shida ipo. Ndasema shida ipo kwa sababu kwanza itikadi na mila zetu kidogo zinatupatia shida. Nikisema hivyo ndaongezea kwamba Kuna acceptance kidogo imefanyika. Tulikuwa kule Pala Aros Market Rachuonyo, na tukaongea na watu wa huko na tuliweza kupata mtu wetu wa kwanza kutumia hilo sanduku la Eco Geneza. Nikiangalia tangu tuende tuzindue Eco Geneza, kama leo tu peke yake simu zimekuwa nyingi sana, na tunataka tufuatilie tuone kweli tutawasaidiaje wale wana nia ya kutumia Eco Jeneza.
Aha. Ndio. Twende kwa gharama, yanapatikana kwa kima gani kwa yule ambaye labda angependa kutaka kuyatumia? Na je, yanasaidia kulingana na vile ambavyo inavyotakikana? Manake kumbuka hili ni boksi tu, karatasi.
Asante.
Ndio.
Tumefanya test fulani, tumemwagilia maji na naona sanduku linastahimili. Kwa hivyo wale wanabeba sanduku kutoka hapa kwenda Western, ndio naona kawaida huwa wanafunga karatasi, lakini
Kumbuka miili ile ambayo ni miili ambayo imewekwa katika freezer na ni mwili ambao huwa unayayuka.
Eco geneza linaweza stamili hadi uzani wa kilo 120.
Aha.
Yes. So uzito uzani ni wachache sana wako zaidi ya. Kweli ikiwa utakuwa na uzani wa zaidi ya kilo 120 basi kidogo Eco Geneza sio la watu kama hao.
Aha. Na kwa gharama je, yanapatikana kwa bei gani?
Gharama anasema iko kwa dini tatu. Kuna watoto, kuna watu wazima na kuna watu kadri na watu wazima.
Aha. Aha. Aha.
Na we expect kwamba itakuwa haitapita shilingi 10,000
Jeneza moja.
jeneza moja. La watoto huenda around 2,500.
Aha.
Yes.
Sawa sawa, labda mnaona katika muda wa miaka ijayo itasaidia, hasa tukiangalia kipindi ambacho tuko nacho, tuna uharibifu mkubwa wa misitu na mambo kama hayo. Majeneza haya mnadhani yatasaidia vilivyo?
Mwanzo nimefurahia umerudia kwa hilo swali na ndaliunganisha lile umeuliza hapo kwanza mwanzo. Ukiangalia Bwana Ali Manzu, tayari Lee Funeral Home wameweka haya masanduku.
Ndio, ndio.
Na ukiangalia watu wanaenda Lee Funeral Home si watu wa tuseme kawaida.
Aha. Ndio.
Kwa hivyo si bei peke yake.
Aha.
Kubwa ni tuangalie jinsi tunaweza contribute kwa ku reduce destruction ya mazingira. Na Eco Geneza hiyo ndio jukumu yake kubwa, ndio maana tunaita Eco Geneza.
Aha. Aha. Aha.
Bei ni kile wazungu wanaita added incentive. Yes.
Aha. Je, swala lingine ambalo ni muhimu sana hapa kwa yule ambaye anayetutazama hivi sasa, iwapo atakuja atamstiri yule ambaye amefariki ama maiti na amzike mle ndani, kuna matatizo yote ataweza kutokamana iwapo labda atakuwa ametumia jeneza kama hili?
Yes. Sioni tatizo lolote. Sijaona tatizo lolote. Nikirudi kujibu kwa hiyo swali, mwaka huu Haiti kulikuwa na mtetemeko.
Ndio.
Karibu watu 50,000 walizikwa na maiko jeneza.
Ndio. Aha.
So ni kitu labda ndio ni kigeni hapa Kenya, lakini kule nje South Africa, Australia kimetumika.
Aha. Aha. Aha.
So labda tuwaulize experience, lakini sijasikia chochote. Na umeuliza swali muhimu.
Ah.
Wajua Ali Manzu, majeneza haya mazuri mazuri tunaweka kwenye macemetery huibiwa.
Ndio. Tunaelewa hilo. Tuliona mfano pia wakati wa Haiti kule, maiti anatolewa, mtu anaenda kuuza jeneza. Hata hivyo, asante sana kwa wakati mfupi ambao umekuja na umetuarifu kuhusiana na masuala haya ya Eco Geneza.
Yes.
Shukran sana, na bila shaka Wakenya wameweza kukupata.
Asante sana bwana Ali Manzu.
Karibu bwana Akwabi.
Asante sana.
Hata hivyo tukija tena katika